Jezi zao nimeziona. Jezi shida kubwa ubunifu. Ubunifu sio mzuri.
Ni mbaya, ni nzuri?
Wameziharibu. Kitambaa kiko vizuri ila kwenye usanifu, walipofanya usanifu na kwenye finishing ndio walipokosea. Jezi yao ilikuwa sio mbaya ila ule ubunifu. Aliyeweka ile mraba hapa wa nini?
Si ubunifu?
Si ndio wanaharibu sasa. Hata nyumba kwenye finishing panahitaji utulivu sana. Kulikuwa na haja gani ya kuweka ile hivi?
Haijapendeza ile.
Kulikuwa mna haja yote. Ya nini?
Wanasema imefanana na jezi ya Brazil.
Basi mwenyewe haja kutengeneza jezi ya design ile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yanga wanachemka bila sababu za msingi.
Katika hili Young Africans kuna haja wanaweza wakamkumbuka Sheria Ngowi.
Lazima kwa jezi ambayo wamezitengeneza za ligi na hizi hapa lazima mkumbuke. Kwa sababu Sheria Ngowi ile miaka miwili tulikuwa tunasifia jezi za Yanga zilikuwa ni bora sana. Za Simba tulikuwa tunajaribu kusifia lakini moyoni unasutwa. Moyoni unaambiwa kabisa jezi unayosifia haiko sahihi. Yeah.
Nasema nyie Simba mjawahi kuzisifia hata siku moja. Imekuwaje za safari hii mnasema ni mbafu, za zilizopita mnasema ni nzuri?
Mimi zilizopita za mwaka juzi za Yanga mimi nilizisifia hadharani. Kitu kizuri lazima useme. Yanga alikuwa na jezi nzuri. Why leo jezi yao nisifie wakati ni mbovu? Hapana. Simba jezi za ligi nzuri. Tunasubiri zile za kimataifa ndio tuone zitakuweje. Lakini mpaka sasa hivi Simba wamefanikiwa. Wamefanikiwa kwa jezi.
Na leo Simba mnazindua, nadhani jezi za leo inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuliko mlizozindua za msimu.
Ameanza na atamaliza vizuri. Kama alitoa za klabu za ligi nzuri hivi, hata za klabu bingwa za klabu bingwa hawezi kushindwa kutengeneza. Atatengeneza ambazo zitakuwa bora zaidi.
Kuna jezi za namna tofauti sana.
Sana kwa 100%. Kwa hiyo baadaye jioni mtakuja kuona jezi za tofauti sana. Mtaona jezi nzuri zaidi. Yeah.
Wengine wanaenda mbali wanasema kwamba Young Africans inabidi wamuombe Jeruti awatengenezee jezi. Hii kweli inawezekana mchungaji?
Bwana, hapana, kitu kama hicho hakiwezekani. Huku ni kwa kebei tu wenzetu, lakini mechi za kimataifa ya Simba Sports Club lazima itakuwa nzuri sana safari hii. Na imani kama za ligi aliweza, hata Yanga alivyoweza za ligi, za kimataifa nayo alikuja kutoa nzuri sana kama unazikumbuka. Zilikuwa kama za gold gold. Kwa hiyo hata hii tutegemee watakuja kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Hamasa vipi, inaendeleaje mpaka sasa hivi, unaona mwitikio uko vipi?
Sisi kama kawaida yetu, si mechi zetu zote tunafanya hamasa. Kwa hiyo tarehe 23 ni hitimisho tu. Lakini mechi zetu zote tunafanya hamasa. Na hamasa hizi unazoziona zinaakisia kwamba Simba anaenda kufanya vizuri. Kwa sababu ikispika na hamasa hizi miaka yote tumefanya na matokeo yake tukayaona. Yeah.
Petro Luanda, unahisi ni timu ya aina gani ambayo mnaenda kukabiliana nayo?
Petro Luanda ni timu kubwa. Ni timu nzuri ambayo imefanya vizuri. Imewahi kushinda kuanzia robo finali mpaka nusu finali bila kufungwa. Mwaka juzi kitu kama hicho. Wameamua kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo kwa ujumla ni mechi ambayo tunawapa nafasi Simba kufanya vizuri kwa sababu ya uzoefu. Uzoefu ndio unaibeba hizi mechi. Yeah. Simba ana uzoefu na anajua kucheza mechi kubwa. Na Simba hata ukimwamsha saa 8 usiku kwambia klabu bingwa au shirikisho lazima akupe kitu. Ndio mechi zake.
Mchezaji jana bwana CAF wametoa tuzo bwana za wachezaji bora wa mwaka. Tumeona Clement Wide Mzize amepewa tuzo. Mchezaji, umeipokeaje hii kuona mchezaji wa Kitanzania anapokea tuzo ya mshikwa na bao bora?
Ni jambo zuri. Ni jambo zuri kama Mtanzania. Na uwezo ukadauti, na ukidauti utaonekana wewe sio mtu wa mpira. Utakateje? Goli zuri kama hilo unalikata vipi? Mtu kafunga goli zuri na goli zuri na stahili, na ambaye zaidi inaitangaza Yanga tu, inaitangaza nchi nzima. Miaka miwili iliyopita Sakho alifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo naye amekuja amefanya jambo kama hilo, ni jambo zuri. Na ukiona mtu anakataa vitu vya maendeleo kama hivyo, unakuwa sio mtu wa mpira. Mtu wa mpira lazima ukubali. Lazima ukubali. Hata utakandia vipi? Kwa sababu kuna mtu mwingine wa Simba utasikia anakuambia, sijui atasemeje kwanza. Huwezi kusema. Goli zuri linaonekana, amewafunga Mazembe.
Wengine wanasema kwamba amependelewa tu, hakustahili kupewa.
Atuonyeshe goli lingine ambalo linaonekana kwamba lilikuwa listahili kuliko lile. Kwa sababu lazima compare hili na lile. Goli lilikuwa zuri utakata. Kuna watu wamekusema hivyo.
Kuna anasema hivyo kwamba hakustahili bwana. Kuna magoli mengi amecheza amefungwa huko.
Hao wanapenda timu, hawapendi mpira.
Na ukikutana mtu anayependa timu ni hatari sana. Hapendi mpira. Mtu ambaye anapenda timu ni hatari sana. Yaani cha kwake ni kizuri mia milele. Kicha upande wa pili ni kibovu tu milele. Ah, sasa mimi mtu huyo sijawahi.
Na nini alihusishwa Shomari Kapombe pengine kukosa kupata tuzo kwenu kidogo imewadhoofisha kidogo?
Sisi ndio sikio cha kuingia tu, ile ni sifa. Kuingia na kupata ni swala lingine. Sisi tumeingia na tumepata ni jambo lingine tena.
Unaweza kuzungumzia kidogo kuhusiana na swala la Mchome?
Hapana. Ah, mambo hayo hapana. Mambo hayo hapana, achana nayo, yaache kama hayo yaache kama yalivyo.
Zungumzia sana wewe.
Sisi tuzungumzie tu tarehe 20 na ngapi hiyo basi. Haya mambo ya Mchome nini, achana nayo. Jezi zao nimeziona. Jezi shida kubwa ubunifu. Ubunifu sio mzuri.
Ni mbaya ni nzuri?
Wameziharibu. Kitambaa kiko vizuri ila kwenye usanifu, walipofanya usanifu na kwenye finishing ndio walipokosea. Jezi yao ilikuwa sio mbaya ila ule ubunifu. Aliyeweka ile mraba hapa wa nini?
Si ubunifu?
Si ndio wanaharibu sasa. Hata nyumba kwenye finishing panahitaji utulivu sana. Kulikuwa na haja gani ya kuweka ile hivi?
Haijapendeza ile.
Kulikuwa mna haja yote. Ya nini?
Wanasema imefanana na jezi ya Brazil.
Basi mwenyewe haja kutengeneza jezi ya design ile. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Yanga wanachemka bila sababu za msingi.
Katika hili Young Africans kuna haja wanaweza wakamkumbuka Sheria Ngowi.
Lazima kwa jezi ambayo wamezitengeneza za ligi na hizi hapa lazima mkumbuke. Kwa sababu Sheria Ngowi ile miaka miwili tulikuwa tunasifia jezi za Yanga zilikuwa ni bora sana. Za Simba tulikuwa tunajaribu kusifia lakini moyoni unasutwa. Moyoni unaambiwa kabisa jezi unayosifia haiko sahihi. Yeah.
Nasema nyie Simba mjawahi kuzisifia hata siku moja. Imekuwaje za safari hii mnasema ni mbafu, za zilizopita mnasema ni nzuri?
Mimi zilizopita za mwaka juzi za Yanga mimi nilizisifia hadharani. Na kitu kizuri lazima useme. Yanga alikuwa na jezi nzuri. Why leo jezi yao nisifie wakati ni mbovu? Hapana. Simba jezi zao za ligi nzuri. Tunasubiri zile za kimataifa ndio tuone zitakuweje. Lakini mpaka sasa hivi Simba wamefanikiwa.
Umefanikiwa.
Wamefanikiwa kwa jezi.
Na leo Simba mnazindua. Nadhani jezi za leo inaweza ikawa ni nzuri zaidi kuliko mlizozindua za msimu.
Ameanza na atamaliza vizuri. Kama alitoa za klabu za ligi nzuri hivi, hata za klabu bingwa za klabu bingwa hawezi kushindwa kutengeneza. Atatengeneza ambazo zitakuwa bora zaidi.
Kuna jezi za namna tofauti sana.
Sana kwa 100%. Kwa hiyo baadaye jioni.